Katika kumchezea shere Mungu ni maneno yake anayozungumza ni maneno ya kufuru. Uwezi wewe wa kul jaa alhaqu wa zahaka albatila inna albatila kana zahuka. Uwezi kuchanganyisha, unasema huku Uislamu ukweli na huku unasema Ukristo ukweli. Maanake ukweli na uongo vinatengana. Mkristo anabaki kuwa na imani yake ya Kikristo ni ya ukweli, na Muislamu anabaki kuwa imani yake ya Kiislamu ni ya ukweli. Huwezi kusema Uislamu imani ya ukweli na Ukristo imani ya ukweli. Unatakiwa uchague imani moja. Abaki aseme kwamba mimi nitabaki kuwa Mkristo kwa sababu Uislamu haumuhitaji Harmonize, ila yeye ndo anauhitaji Harmonize. Na yeye ndo anauhitaji, wala Uislamu.
Anauhitaji Uislamu.
Naam, Sheikh Rajab, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah. Habari za majukumu?
Njema, alhamdulillah. Za huko?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Naam,
Ndio, unazungumza na Muhammad Shomari Yusufu kutoka Ustadh Shafi Online TV hapa,
naam, naam,
na tumepokea simu nyingi kutoka kwa wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafi Online TV
ndio.
wakitaka kujua kuhusiana na taarifa ya kifo cha Sharifu Majini. Labda wewe ukiwa kama amiri wa hadhiri, tunahitaji taarifa kutoka kwako, taarifa rasmi kutoka kwako.
Taarifa haswa kutoka kwangu kusema kweli ni kama ambavyo mmepata kusikia.
Yeah.
Mimi binafsi nilipata taarifa ya kupata huo mtihani wa Sharifu Majini kuweza kupata madhara katika siku zile ambazo zilikuwa zina vurugu vurugu kutoka za uchaguzi kutoka kwa tuseme ni kijana wake ambaye anaitwa Yasini, na ndiye aliyekuwa na hiyo simu.
Yeah. Za uchaguzi. Ndio.
Baada ya mimi kufanya mawasiliano kwa namba yake, nilipopata hiyo taarifa, naye ndo alikuwa anatujulisha kwa taarifa mbalimbali kwamba alimpeleka hospitali na baadaye ilikuwa Sinza, baadaye wakampeleka Muhimbili, na akawa kila siku anakwenda na toa taarifa mbalimbali kwamba hali yake inaendelea vizuri.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mpaka leo asubuhi nikawa nimewasiliana naye tena kuwajulia hali, wanaendeleaje, mgonjwa anaendeleaje.
Ndio.
Ndipo aliponijulisha kwamba mgonjwa wetu bahati mbaya amefariki.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo taarifa rasmi ni kutoka hiyo katika familia ambayo niliwasiliana na huyo Ustadhi Yasini ambaye ni kijana wake, alikuwa akishirikiana naye katika dua, lakini hapo wakati nazungumza naye alikuwa na familia kama wako kwenye kikao.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo akathibitisha kuwa kweli ndugu yetu Sheikh Hussein Mohamed Msopa au maarufu Sharif Majini amefariki, na taratibu za mazishi, nadhani kikao hicho kilichokuwa kikiendelea ndio kilikuwa kinachakata juu ya namna gani itatolewa ratiba ya mazishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mpaka muda huu mimi bado sijapokea ile ratiba rasmi ya mazishi yake, lakini inshallah nafanya jitihada kuweza kufika eneo husika la msiba ili kuweza kujua ratiba rasmi ya kuweza kumzika ndugu yetu huyu.
Na amiri, katika utaratibu wa mazishi yake, labda ni yatafanyika hapa Dar es Salaam ama watasafirisha?
Kiukweli haya ni mambo ya kifamilia, kama unavyojua familia zetu hizi zinapokuwa zimepatwa na jambo kama hilo huwa zinakaa na huwa wanakubaliana katika yale ambayo yanayohusu ule msiba.
Ndio. Ndio, ndio.
Ila mara nyingi uzoefu wa familia yake Mohamed Msopa huwa wanakwenda kuzika kwao nyumbani, kwa maana uko Uziguani, ni watu wa Tanga wale.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo uzoefu wa mzee wao baba yetu mzee Mohamed Msopa aliporejea kwa Mola wake alisafirishwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamaa kwamba huenda wakasafirisha, lakini kikao ndio kitaamua. Kwa hiyo tutakapokuwa tumepata taarifa za kikao, basi ndio na sisi tutapeana taarifa kwamba atazikwa Dar es Salaam au atasafirishwa kama ilivyokuwa marehemu babake.
Sawa amiri, Ustadh Shafi Online TV inatoa kwanza pole kwa familia, pia kwa umoja wa hadhiri na Waislamu wote kwa ujumla.
Tunashukuru kwa msiba huu, ni msiba wetu sote kama Watanzania, Na inshallah tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na amfanye katika waja wake waliowema peponi.
Ndio. Ndio.
Amin ya rabbal alamin.
Labda kabla hatujamaliza interview yetu, Sheikh Rajab Amiri Wahadhiri, labda nikupe dakika moja umwelezee Sheikh Sharifu Majini alikuwa mtu wa aina gani?
Sharif Majini alikuwa ni mjitahidi katika vijana wenye kufanya jitihada. Binafsi nilimfahamu muda mrefu kwa sababu katika vijana ambao walipata kusomea mahubiri ya dini ya Kiislamu na tuliibuka pamoja kutoka katika ulezi wa Sheikh Muhammad Umi chini ya taasisi ya JUAKITA, Jumuiya ya Wahubiri wa Kiislamu Tanzania.
Ndio, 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 ndio,
Ni katika vijana ambao tulipata kusoma pamoja pale msikiti wa Kagera kwa Sheikh Matimbwa.
ndio, ndio,
Wakati ule ni makundi tofauti tofauti yakisoma elimu ya mjadala.
ndio,
Basi katika magrupu ambayo yaliibuka ni pamoja na Ustadhi Hussein Muhammad Msopa, ambapo mimi binafsi nimefanya naye kazi ya dawa kwa miaka mingi na tumekuwa marafiki tangu watoto.
ndio.
Hata ilikuwa tunatembeleana, yeye akija nyumbani Mwananyamala wazee wanamfahamu, na sisi tulikuwa tunakwenda kwao kwa baba yake Mabibo, wazazi wake wanatufahamu. Kwa hiyo ni familia, kusema kweli ni familia, na kama tumepoteana poteana kimajukumu ni katika majukumu ya kifamilia huku ukubwani, lakini kijana ambaye tulikuwa naye katika kazi ya dawa wakati huo kabla hajaanza shughuli zake za kufanya tiba na masala ya dua.
Na Amiri Sheikh Rajab, labda tu siku za nyuma kabla ya msiba wa Sheikh Sharif Majini kulikuwa na tetesi za chini chini kwamba anaumwa, amelazwa, na Waislamu pia walipata taharuki. Sasa neno la mwisho la kuambia Waislamu na wapenzi wa Sheikh Sharif Majini.
Ni suala ambalo la kadari. Najua unapotokea msiba mara nyingi watu hutafuta sababu kwamba labda aliumwa sana au ilikuwa hivi na vile, labda ilikuwa hichi na kile.
Ndio,
La, yani tunapokuwa tumepata taarifa ya msiba, sisi tunafata kanuni ya Qur'an.
ndio, ndio,
Idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba waumini wale waliokuwa waumini kisawasawa, sifa ya ukubwa wanapofikwa na misiba, basi hudiriki kusema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea.
ndio,
Kwa hivyo mengine yote yanakuwa ni hadithi tu ambayo haitakuwa na maana nzuri, bali ni kudiriki katika kujua kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarudi.
ndio.
Na hii inaonyesha kwamba ikiwa sisi ni wa Mwenyezi Mungu, manake tumekuja duniani kwa ibada, tufanye jitihada katika ibada zake Mwenyezi Mungu vizuri, ili tutakaporejea kwake Mwenyezi Mungu tuweze kurejea tukiwa salama salmini. Mwenyezi Mungu amthibitishie kauli thabit na amfanye miongoni mwa ashabul janna, yeye pamoja na Waislamu wote inshallah.
Allahumma amin. Basi Amiri, tutaendelea kuwasiliana na wewe inshallah ili kupata taarifa za msiba inshallah.
Haya, inshallah, shukran.
Nashukuru sana, shukrani.
Asante, shukran.